Ni wa mambo ya economy, huyu naye nitamuita awe mshauri wangu. Wako tu, kila kitu iko tu hapo. Hata zile baraka tunahitaji ziko ndani yetu tu. Praise the name of the Lord. Ziko tu ndani yetu. Kila kitu tunahitaji kiko katikati yetu tu, wapendwa. Praise the name of the Lord. Na ndio umesikia tumesomewa in the book of Romans chapter number 9 from verse number 6. Imesema aje? Hebu nisomee haraka. Roman 6 from verse number 9. 9:6, sorry. Inasemaje? Hebu nisome tu hii, Martin, please. Si kama kwamba neno la Mungu limetanguka, maana hawai wote wa Israeli walio uzao wa Israeli. Not as though the word of God has taken none effect, for they are not all Israel which are of Israel. Bwana apewe sifa. Ati si ati neno la Mungu limepungukiwa ama limeshindwa kutimiza. Haleluya. Na si kwamba Israeli wote walikuwa ni Israeli. Hiyo inamaanishaje? Unajua Israeli ni akina nani? Ni watu wanaweza sikia Mungu. Wote wanajiita Waisraeli. But kwa nini wanaambiwa sio Israeli wote walikuwa Israeli? Israeli. Ya. Hata kuna watu unaweza sikia wanajiita Wakamba ama Wakikuyu ama Wajaruo, lakini ukienenda unasema hapana, huyu si Mjaruo huyu. Huyu si Mkikuyu huyu. Yeah? Kwa sababu mambo yale ambayo unangojewa ufanye inaandamana na ile tribe ingine, umefanya nini? Umeikataa. Kama tuseme hapa kuna Wakikuyu, kuna watu wengi Wakikuyu hapa, mkiigizwa kwa Ukikuyu vizuri mtafukuzwa. Eh? Muigizwe kwa nyumba za wazee Wakikuyu. Wengine hamutaelewana. Maana wewe ni Mkikuyu lakini umeingia kwa Uisraeli. Yeah? Kwa maana kuna mambo mengine hata Wakamba, hata kuna mambo ya kule ndani kwa Ukambani. Hata Waluhya. Unakuta mautamaduni mengine iko na huko, lakini wewe uko safe. Unakuta mambo mengine hata kama mimi ni Mluhya, mambo mengine sitafanya. So Bible inasema si ati neno la Bwana limeshindwa kufikisha ile ahadi, lakini sio Israeli wote walikuwa, rudia hivyo, sio Israeli wote walikuwa Waisraeli, na si ati wao si Waisraeli. Muisraeli ni Muisraeli na anafanya kama Israeli, na vile Bwana Mungu ana. Unajua Israeli jina ilitoka wapi? Si ni kule kwa Yakobo? Yakobo ni nani? Ni mtoto wa nani? Turudi pale nyuma, Ibrahim, Isaka na Jacob. Na hao ndio descendant, na hao ndio kabila la Mungu, na Mungu ndio akamwambia Abraham, katika uzao wako nitajitafutia kizazi. So mahali walifika sasa Israel, kuna Israeli wadogo sana ambayo walikaa kama Waisraeli. Ukisikia wanaambiwa ni Waisraeli lakini si Waisraeli, nikisema ya kwamba ni wale sasa ni Waisraeli, na Muisraeli ni taifa teule la Mungu. Na ukiwa mteule wa Mungu unastahili kukaa kama mteule wa Mungu. Mwathani agocwo. Unaweza kuwa mteule lakini haufanyi kama, tunaweza kuwa katika kundi la Mungu lakini hatufanyi kama kundi. Mnaelewa hiyo neno vile inasema eh? Ni neno iko nzito sana. Ni neno imejificha kule. Ni neno ambalo liko na mambo iko pale ndani. Praise the name of the Lord. Imagine unaambiwa wewe ni kabila hii lakini wewe si wa hiyo. Urutaga wira wa marigo no ndũkindũrĩkĩ? Ndũrĩ wa marigo. Bwana apewe sifa. Hata sisi wahubiri, pastor, bishop, mhubiri, lakini watu wakikuchunguza wanaona ai, hii kazi si yako. Hata sisi wahubiri, kuna wahubiri mapiso hata tuna makanisa. Amen. Lakini Yesu alisema Mathayo 7:21, wengine hata watatoa mapepo. Na unatoa mapepo wapi? Si uko na kanisa?
Ndio ukufanyie watu deliverance. Na Yesu akasema nitawaambia siwajui hata sikuwajua. Ni Mathayo 7:21. Hebu nisomee ndio ujue kuna watu wako lakini hawako. Ndio tuendelee hapo mbele. Mathayo 7:21 inasemaje hapo? Nani amefika? 7:21. Soma haraka haraka.
Inasema hivi: si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni.
Hebu sikia kwanza. Hao watu wanaita nani? Tuongeeni.
Yes.
Hebu salimia mwenzako umwambie lazima uongee.
Hapa utaongea.
Bwana apewe sifa. Hao watu wanaita nani? Bwana, Bwana, Bwana.
Bwana.
Ehe.
Si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni.
Praise the name of the Lord. Ni watu wako katika kundi moja with one accord. Amen. Endelea hapo mbele.
Bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
Kwa hivyo si Muisraeli yote ninaweza mkubali yeye ni Muisraeli. Different ya Muisraeli na Muisraeli ni vile unafanya kazi, ni tabia zako, ni behaviors. Hiyo ndio inaweka zeal yako ya kwamba you are true Israelite. Amen. Endelea.
Wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina
Hebu sikia, hebu ngoja. Mtu anatoa unabii si mtu wa mchezo. Prophet. Kwa jina la nani? Na ukisikia mtu anatoa unabii, ni unabii tena hata watu wameusikia na umefanya. Lakini Yesu anasemaje?
Hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako tukatoa pepo, na kwa jina lako tukafanya miujiza mingi? Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu.
Bwana apewe sifa. Amemaliziaje?
Nyinyi mtendao maovu.
Hiyo maovu ndio inawafanya wawe disqualify. Unasikia? Unaona hiyo ya mwisho, nyinyi mfanyao ndio imewafanya hata kama walitoa pepo wamekuwa disqualify ya kuitwa wana wa Mungu, maana mwana wa Mungu hafanyagi dhambi. Unaweza toa unabii, unaweza hubiri injili, unaweza fanya evangelism, amen, but ukifanya dhambi, haleluya, umepoteza tuote. Hata unaweza fanyiwa miujiza na utoe testimony nyingi sana, but make sure ya kwamba hautafanya nini? Hautafanya dhambi. Hata ukiangalia Yesu watu wote aliponya, alikuwa anaambia mtu enda na usirudie dhambi tena, kwa maana dhambi ndio inafanyanga ukose kuqualify. Ni kama vile unaweza zaa watoto 5, 6, 7, ukute mtoto wako mmoja ama wawili wamekukosea heshima, ni wako. Umeshawahi kuona wazazi wanakataa watoto? Ya, semeni ndio wako. Unasikia mzazi anaambia mtoto, wewe hapa. Hata wengine wanakuambia usinizaa. Kwa nini? Na ni yeye alimzaa na ni watoto wake. Maana huyu mtoto amekosa kuqualify kwa sababu ya kile alifanyia mzazi. Mzazi anaweza kukukataa. Na ni namba ya watoto wake, but ya kuambia wewe nimeyafanya nini? Awe nimeoga mikono wewe, nimeoga mikono, hapana. Hapana, mimi sitakuwa nawe. Nimeoga mikono. Ya, kwa hivyo ujue kuna watu wanatolewa katika race. Hata kama wamemalizia, lakini kuna mambo hawakufanya poa, hawakufanya vizuri. Amen. Na ndio unasikia kwamba ati si kwamba neno la Bwana limeshindwa kutimiza ahadi. Haleluya. Lakini Bwana apewe sifa. Sio Israeli wote walikuwa Israeli, na hiyo kitu ushike sana. Salimia jirani umwambie si wokovu wote unakubalika. Na sio Bwana asifiwe yote inakubalika. Hata chama ile unaendanga hauwezi kuwa a full member kama Mkiambiana faini, ukichelewa wewe haufanyangi nini? Haya, hauendangi. Unatumana pesa na unaambiwa kuja kuna hii, wewe umekataa mambo mengi na unasemanga mimi ni wa chama fulani. Kuna wakati watakuita wakwambie wewe tumekufanya nini? Tumekatana na wewe kwa sababu sheria za chama ulifanya nini? Ulizikataa. Praise the name of the Lord. Church, ningekuomba kuwa Muisraeli kamili. Usiwe Muisraeli wa kujifanya. Reverend Mwangi, kuwa mchungaji kamili. Usichanganye mambo through gospel, imalizie vizuri. Umesikia watu wote mtatoa unabii Yesu aseme siwajui, na wakaambiwa maana mlifanya dhambi. Praise the name of the Lord. Israeli kwa nini wanaambiwa ati wengine hawakuwa Waisraeli na wote ni Waisraeli? Nimekuelezea the reason why. Umesikia hiyo maneno, si umesikia? Kwa nini ni Waisraeli lakini wanaambiwa si Waisraeli? Maana Mungu anajua Muisraeli ni mtu anaambiwa usiabudu sanamu, anaacha. Usiwe na miungu ingine, anaacha. Lakini huyu Muisraeli anaambiwa usiombe sanamu, wakienda na hapo wako na ng'ombe wanaomba. Huyo ni Muisraeli wa aina gani? Praise the name of the Lord. Na ndio unaona waliwekewa amri 10. Kama wote walikuwa Waisraeli wanaweza kuwa kamilika, Mungu hangeleta sheria. Maana Mungu angeambia Musa ni kusonga tunasonga. Maana Mungu anaangalia wote ni Israeli piwa, hangeleta masheria. Ukiona Mungu alileta 10, aliona kati ya hawa Israeli hapa kuna wengine si Waisraeli hapa. Kuna watu wengine matangĩnjigua gũkũ. Praise the name of the Lord. Kuna watu ambaye hatuwezi elewana. Akaandika ya kwanza, akaweka ya pili, akifikisha 10. Kwa nini hakufikisha ya tatu? Maana aliona hawa watu si Waisraeli. Wako na hii, wako na hii, wako na hii, wako na hii dhambi, wako na hii. Alihesabu zote zikafika 10. Na ni kweli, maana walipowekewa waliboeka nazo. Walipopewa na kuambiwa masharti walikataa na wakaambia Musa, unafikiria Misri ni makaburi ilikuwa imekosa? Muisraeli ni mtu wa kuongea hivyo. Praise the name of the Lord. My dear sisters and brothers, we are Christian. But sio watu wote si wa Kristo. Nasikiaga Kenya sijui ite 90% ni Christian. Acha nikwambie leo, tukifanyiwa screening leo tutafutwe Christian kamili. Sijui kama tumefika 10%. Sijui kama tumefanya nini. Sasa ianze kuchunguzwa wa maina Mkristo kami. Wacha Mkristo jina ate nimebatizwa. Wacha Mkristo ate ninaitwa Martin Mwangi. Watu wengi wanafikiria kuitwa Mkristo ni kuitwa jina ya kizungu. Jina hiyo ya kizungu uliwekelewa maji, hiyo ni ya mzungu fulani ulipewa. Wito rĩtwa rĩa gĩthũngũ atĩ nimebatizwa hata naitagwa sijui unaitwaje wewe James kama ati nimebatizwa hata naitwa James. Praise the name of the Lord. Kanisa tukifanyiwa uchunguzi leo Christian kamili, nataka niwaambie sijui kama tunaweza fika 10%. Amen. Lakini ikichunguzwa ni 90%. Hao wengine ni Waislamu na wengine hivi hivi. But Christian we are very many. Angalia mikora mingi ni akina nani? Ni hao Kristo. Angalia mbao zinajazwa na akina nani? Wanatoka kanisa saa 7 unakuta zile gari zilikuwa pale kwa kanisa ziko nje ya nini? Ya bar. Wengine wanaenda Mugithi, mtu analala Mugithi na Sunday anakuja tu hata ana mastimu ile. Hata anauliza situwekewe kamoja ya Mugithi ile tulikuwa nayo dance. Na ni kwa kanisa, hata akiambiwa ibe moja anaweza stuka ibe hiyo. Praise, na ni wa Kristo. Ndio tunaambiwa sio Israeli wote walikuwa Waisraeli. Angalia ni akina nani wanafanya abortion everywhere. Ni vigumu ukute hao watu unasikiaga antichrist yao ati wakifanya hiyo tabia. Maabortion zimejaa na nani? Si tuongee, kwani tuko dunia gani? Ni amararuta mahu. Christian. Ni na kina nani wako na wanaume wa wenyewe? Wakristo ni wanaume gani ambao wanataka wanahanyahanya marochi?
Si uongee. Ni wasichana wa akina nani wanaichukua wazee wa wenyewe? Tindoha we. Ndio ninakuambia sio Israeli wote walikuwa Israeli. Hata sio Kristiani wote wako sahihi wako wa Kristo. Bwana apewe sifa. Ndio sasa nataka ujipime, ujiangalie wewe kama ni Christian kamili. Amen. Ujiweke tu kwenye nini? Kwenye mizani. Kwa maana Israeli wote walitolewa. Mungu amesema si wote wa Israeli. Ni kama watu wote hapa ambaye Wakikuyu ama Wakamba muambiwe msimame, muambiwe mnaona mko Wakikuyu 50, mjue nyinyi nyote si wa. Si unaweza jiuliza maswali mingi sana. Na ndio unaona mtu kama John 6 kuanzia 40 50 hapo. Wakati Jesus alikuwa na disciples, aliangalia hawa watu akaona hawa watu wote hawanifuati juu wako na shughuli na mimi. Ati Christian haya. Hebu nisomee kitabu cha John 6 kuanzia sijui 40 kuendelea ama 50. Aliangalia wengi akaona aya, kile kimewaleta si neno la Mungu wana haja nalo. Bwana Yesu asifiwe. Akajua hawa hapana, vitu hata zile nilikuwa nawapea wacha nianze kukata. Ya, alikuwa anawatengenezea mikate na lunch na samaki, akasema kutoka leo sitengenezi lunch. Ndio aanze kujua ni ya Christian gani aina akona wao. Amen. Na si walirudi nyuma? Si walienda? Namba ile ambayo haikuwa katika disciple ya Yesu na wana wanafuata Kristo, unaanza wapi?
47.
47, tusomee haraka.
Amin, amin nawaambia, yeye aaminiye yuna uzima wa milele. Mimi ndimi chakula cha uzima. Baba yenu waliila mana jangwani wakafa. Hiki ni chakula kishukacho kutoka mbinguni, kwa mtu akile wala asife. Mimi ndimi chakula chenye uzima kilichoshuka kutoka mbinguni. Mtu akila chakula hiki ataishi milele, na chakula nitakachotoa mimi ni mwili wangu kwa ajili ya uzima wa ulimwengu. 52. Basi Wayahudi walishindana wao kwa wao wakisema, awezaje mtu huyu kutupa sisi mwili wake ili tuule? Basi Yesu akawaambia, amin amin nawaambieni, msipoula mwili wangu mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. 55. Kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli na damu yangu ni kinywaji cha kweli. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu hukaa ndani yangu, nami hukaa ndani yake. Kama vile Baba aliye hai alivyonituma mimi, nami ni hai kwa Baba, kadhalika naye mwenye kunila atakuwa hai kwa mimi. Haki 58. Hiki ndicho chakula kishukacho kutoka mbinguni, si kama baba walivyokula wakafa, bali akilaye chakula hicho ataishi milele. Maneno hayo aliyasema katika sinagogi alipokuwa akifundisha huko Kapernaumu. 60. Basi watu wengi miongoni mwa wanafunzi wake waliposikia walisema, neno hili ni ngumu, ni nani awezaye kulisikia? 61. Naye Yesu akafahamu nafsini mwake ya kuwa wanafunzi wake wanalinung'unikia neno hilo, akawaambia, je, neno hili linawakwaza? Itakuwaje basi mwonapo mwana wa Adamu akipaa huko aliko kuwako kwanza? 63. Roho ndiyo itiayo uzima, mwili hufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena tena ni uzima. Lakini kuna wengine miongoni mwenyu wasioiamini, kwa maana Yesu alijua tangu mwanzo ni nani wasioamini, naye ni nani atakayemsaliti. 65. Akasema, kwa sababu hiyo nimewaambia ya kwamba hakuna mtu anayeweza kuja kwangu isipokuwa amejaliwa na Baba yangu. Kwa ajili ya hayo wengi miongoni mwa wanafunzi wake wakarejea nyuma, wasiandamane naye tena. Basi Yesu akawaambia wale thenashara, ninyi nanyi mwataka kuondoka? Basi Simoni Petro akajibu, Bwana, twende kwa nani? Wewe unayo maneno ya uzima wa milele. Nasi tumesadiki tena tumejua ya kuwa wewe ndiwe mtakatifu wa Mungu.
Ya, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapo ilikuwa ni vita wakati Yesu alitengeneza umati mkubwa, lakini akaangalia akaona hata kama niko na watu wengi, hawa watu wote si mbegu ya Mungu. Alijua tu hapa ndani ya hawa watu kuna watu hawaniamini. Ni Muisraeli lakini siye. Very dangerous. Very dangerous. Sijui kama umeshaiandika mtu kazi, anakaa ni kama mtu mzuri, lakini wewe unachunguza unaona huyu hapana. Na ndio unasikia mpendo hapa kuna complaint katika Jesus na watu. Wanaanza kuongea, anasema mimi nimekichakula kitokacho mbinguni. Hii neno imetoka direct from heaven. Hata sijui hapo nyuma kidogo verse number 36 aliwaambia sasa hata na mnaniona na bado hamuamini. Verse 36 inasemaje? Mama Maina yako iko nayo? Inasemaje 36?
36. Now I told you that you have never seen me, but will not believe. Everyone whom my Father gives me will come to me. I will never turn away anyone who comes to me.
Hebu soma 38.
Because I have come down from heaven to do not my own will, but the will of him who sent me.
Hebu sikia. Yesu ameona kuna resistance kubwa sana. Amen. Anajaribu kuwaambia mimi nimetoka kutoka mbinguni na sikuja kuleta my will but my Father's will. Haleluya. Mnaniona na bado hamuamini. Ningekuomba kanisa la Kristo mchana wa leo, wacha hii mambo ya Mungu isiwe ni kujificha, unajificha kwayo. Wacha uwe katika mambo haya ndani. Msaribia jirani yako umwambie usijifiche kwa mambo ya Mungu tafadhali. No egũkwanĩka. Atakuanika. Mwambie jirani yako huyu atakuanika tu. Praise the name of the Lord. Anajua wote wanakula jaro katika ufalme wake. Amen. Na ndio unasikia hata disciples walikuwa almost 70 something na watu wengi. Waliteremuka wote, akawaambia sasa nyinyi vile ninawaona nyinyi sasa, ai siwaoni. Na walienda wakamwambia wewe hata maneno yako ni magumu, ni magumu sana wewe. Maana ndio ungekuthikiriria. Hata sijui ni nani anaweza kukusikiliza. Lakini si ati hawawezi, kwani wale waliachwa ni si watu. But kwa maana hawakuwa Waisraeli kabisa. Na si hata kwamba sio hao sio wa tribe hiyo ni wa hiyo, lakini doctrine zote, regulation zote za ile tribe ama Christianity ya Uisraeli wameikataa. Maana tabia ya Mkristo ama ya Muisraeli ni kufuata mapenzi ya Mungu. Samson alikuwa Muisraeli lakini hakuwa Muisraeli kamili. Why? Maana aliambiwa hii nywele usiambie mtu, usioane na makabila zingine, wewe ujue ni Muisraeli. Yeye alikataa. Alimaliziaje? Alimaliziaje? Na si ati mama yake na baba yake hawakuwa Waisraeli. Yeye na baba yake na mama yake ni Waisraeli. No ni karegana na Waisraeli. Unashika hii maneno? Amekataana na hii tabia ya Uisraeli. Maana angeshikilia nywele hangeambia mtu. Angekuwa anaenda kwa Wafilisti anapigana, anarudi bio. Anarudi kwao. Amen. Muisraeli Akiambiwa upitie hii barabara na usirudie hii, hawezi rudia ile aliambiwa. Anatii, anaombi. Praise the name of the Lord. Ningekuomba usigeukie mbali juu. Yeah. Na Mungu anasema hapo aje hapo chini ati ninafurahishanga wale ninataka kufurahisha. Si ati anawachagua anasema wewe nitakufurahisha. Anasema hafurahishangi watu wote na si watu wote wa ahadi, lakini Muisraeli yule ambaye ataombei, yule atashikilia, yule hautafanya dhambi, yule hautajichanganya, utashikilia na usimame imara, mwisho wako utakuwa mwisho mzuri. Nao ndio watu Mungu anafurahisha. Na ndio anasema yeye akenagia mundu uria gwika ndagwika gukenia. Unajua hivyo ni kwa nini? Waisraeli walikuwa wana complain, wanasema kwa nini tunateseka? Kwa nini mlituambia tuende Canaan? Si lazima awapeleke, anapelekaga wale anataka kupeleka. Unajua alipeleka Joshua na nani? Numbers 11 that something hapo. Hebu soma, soma. Nataka tunasoma maandiko. Sijui Numbers 11 kitu. Angalia haraka Mwangi. Sorry. Numbers 11 I think so. Oh Jesus, hallelujah. Yani sio huko. Maana nimeconfuse eh? Yeah, Joshua mwana wa Nuni. Kuna mahali Mungu alimwambia, kama nimefanya nini confuse kidogo, alimwambia Joshua na nani na Caleb, hao tu ndio wanafika katika mji ambao ni mji wa ahadi. Bwana apewe sifa. Hawa wengine wote waliambiwa mtu yote ambaye ako above 20. Hiyo maandiko inapotea kidogo, nitakumbuka tu ama uangalie Mwangi. Wakaambiwa mtu yote ambaye ako above 20 huyo hawezi fika huo mji. Na unaona vile walitolewa wakiwa wengi. Walitolewa wakiwa very many katika nchi ya Israel. Lakini watu wawili Mungu alipata katika Israeli wote, wa Israeli wawili. Onile Israeli eri katika Waisraeli wote. Na hao ndio aliambia, hao ndio watu wazima walifika. Hao wengine wote na watoto vijana, watoto wadogo under 20, hao ndio walifika. But hao wengine kuanzia 20 kwenda mbele, maana huyo ni mtu wako na ID, anajua vile anafanya, kwa hivyo hawezi jifanya. Amen. Unajua kuna mahali unafikaga unaona mtoto akifanya kitu unajua huyu ni mtoto. Lakini kuna mahali inafikanga unaona huyu si mtoto, huyu anajua kile anafanya. Na ndio Mungu akakanso safari hiyo. Si ya kwamba ati Mungu alishindwa kufikisha neno lake, halikutenguka. Hapo imetema kutenguka. Kutenguka ni kusema haikukosa kukamilika. Ilikamilika tu. Na nikwambie kitu, Mungu anaweza kukuahidia kitu, lakini akikosa Uisraeli ndani yako, hiyo kitu inaweza kataa kufanya nini? Mnaelewa hii? Mungu anaweza kukuahidia kitu, lakini wacha akose nini? Uisraeli ndani yako.
14:30.
14:30.
Hakika yangu hamtaingia ninyi katika nchi ambayo niliinua mkono wangu ya kwamba nitawaketisha humo, isipokuwa Kalebu mwana wa Yefune na Yoshua mwana wa Nuni.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hebu sikia vile waliambiwa. Sijui kama hapo nyuma imesema watu wote ambao wako chini ya miaka 20. Hebu sikia, waliambiwa hakika yangu, nyuma ama mbele, hakika yangu hamutafika nchi ya ahadi. Verse 29 inasemaje?
Mizoga yenyu itaanguka katika jangwa hili, na wote waliohesabiwa miongoni mwenu kama jumla ya hesabu yenyu, tangu waliopata umri wa miaka 20 na zaidi, hao walioninung'unikia, hakika yangu hamtaingia ninyi katika nchi ambayo niliinua mkono wangu ya kwamba nitawaketisha humo, isipokuwa Kalebu mwana wa Yefune na Yoshua mwana wa Nuni.
Ya, barikiwa. Hebu sikia. Walitolewa wote na walikuwa na shua tunaenda Canaan. But hawakuwa wanafahamu ama kuelewa katika wao Mungu anatafuta Uisraeli ndani. Ni Muisraeli lakini si Muisraeli. Bwana apewe sifa. Ni Mkristo lakini si Mkristo. Hii ni hatari. Hata leo hii si watu wamejaa makanisa. Kuna watu wamejaa makanisa lakini Mungu hawaoni. Hana haja na kujaa. Ako na haja na kujua ulikuja kutafuta nini, uko tayari roho yako kubadilika, moyo wako unajaa na kiu yangu. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo church leo kuna maneno muhimu sana Roho wa Bwana anatuongelesha. Different ya watu na ikile yeye anatafuta. Sijui kama umeshawahi kuona customer. Mungu ni kama customer. James, unauzanga nini plantation eh? Mandizi hizo unauza, customer anakuja, maybe anataka ya shilingi tuseme 320. Na wewe umebakisha tu ya ine mbao. Utakuta huyo customer ataacha hizo, kuna ile kitu yeye anafanya nini? Hata umwambie si hata hii ni mzuri, akwambia hapana, kuna ile nataka. Mwingine anazunguka anakwambia nataka muraru. Unajaribu kumpatia sijui nyoro, unamwambia sijui hii ni mzuri, hata hii ndio watu wanakula, anakwambia hapana, nataka nini? Mundu aiguaga gwathi o rimwe ni kwirwo tiga mucene muingi, niĩ ndĩrenda kĩ? Ndĩrenda mũraru. Umeshai kujaribu kuambia customer kitu ile wewe unataka umuuzie, na yeye kuna ile anataka. Akikataa kabisa unasikiaga aje? Ulikuwa na hapa pengi sa? Yeye kuna ile kitu anafanya nini? Tuongee. Kuna ile kitu yeye anataka. Na ndio unasikia God anasema anafurahisha yule anataka kufurahisha, aguraga kiria arenda gwika atia? Kugura. Anainua yule anataka kuinua. Oh, Muisraeli lakini si Muisraeli. Hata sisi wahubiri tuko hivyo. Sasa Mungu akitarubeta ikilia, unaweza ona wachungaji wote tumeitwa. Sikia Yesu anatuambia Bwana asifiwe. Amen, amen. Sasa hiyo tunasikia mzuri, tumeona yule tunahubiri. Lakini Yesu ambie sasa hapa hakuna Bwana asifiwe. Sasa hapa ninataka kujua kazi ile mtu niliyempatia kama aliifanya vizuri. Sasa hiyo hakuna mambo ya kusema ati mimi nasomanga the Lord's will. Sasa hiyo ni wewe na Mungu na ile mwito alikupatia. Yesu aliwaambia wanafunzi aje, hii neno nimetoa wapi? Nimetoka nayo mbinguni kwa Baba. Naye sisi wahubiri kuna neno Mungu anatupeanga, saa ingine tunaligeuza. Mjue kuna neno la Mungu na neno la mchungaji. Tuna divert saa ingine. Haleluya. Tunaipinduanga sometime. Haujui kuna mahali unaweza enda hawajawahi kukemewa. Haujawahi kuambiwa tengeneza njia hivi na hivi ndio Mungu afanye nini. Ni kuambiwa haijalishi, sisi ni watoto wa ahadi, lazima ubarikiwe. Not. Na ninaombaga Mungu sana nikihubiri, ninahubiri neno la Mungu linalotoka mbinguni, si mawazo na si vile nilisikia na sio vile niliona pastor mwingine amehubiri amefuru. Not. Amen. Maybe wakati huo wake ulikuwa huo, na mimi langu it is a rhema word. Bwana apewe sifa. Neno linatoka wapi? Hata wakati ninawapea mkuje muhubiri hapa. Amen. Tamani uhubiri neno. Maybe wakati Caroline alipewa na Mama Maina, maybe alishindwa hii naro. Unajua neno haujajitafutia. Si hata wewe umesikia ukilisoma liko na wewe ungeenda kusoma soma hapo kweli. Ndio ndio lina kiria. Bwana asifiwe. Sisikia hata Karo alijaribu kwenda na hapo juu kidogo. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Liko na kazi. Lakini hilo ndilo Mungu Alikuwa anataka na akamwambia unihubirie hilo neno. Nafikiria ni amenipigia simu, ni brother yake, sijui ameaga, sijui ni jana ama leo. Bwana apewe sifa. So hilo unaona hiyo ambao wewe hautaki hilo. Hilo ndilo Mungu anataka. Hapo hapo hapo. Hata kuokoka, usiokoke vile unataka. Ati umeokoka lakini masharti mengine usilete. Wewe hauwezi kuwa Muisraeli kamili. Ni Muisraeli but hapana, haujakamilika. Yeah? Kuna si hata kuna watu unakuta mtu ni Mkristo lakini kama ni mambo ya kamunyweso usimugusie upande huo. We pastor, acha tukuje utuhubirie, tutoe sadaka, tufanye nini? Twende pande hiyo. Hapana, haikuno agara kutigana nakuo. Hii ni mambo ya kwetu sasa. Sasa huyo hawezi kuwa Christian kamili. Yeah. Wengine wanaambiwa hey, mambo ya ndoa hii ati mzee wa wenyewe, hey, hapana. Huko unapitia wapi? Wewe ndo hujie kiugo kuragera ku. Tuambie mambo vile Yesu alienda Yerusalemu akakutana na mwanapunda akasema nifungulie ile, na mwenyewe akiwauliza mwambie ni mimi ninairudisha. Mungu amekufungua, Mungu amekurudishia baraka zako, lakini usiingililie lifestyle yangu. Hauwezi kuwa Muisraeli kamili. Wacha uguzie mambo ya mavazi. Siku hizi mnajua nguo watu wanavaa tu, mtu avae. Bwana apewe sifa. Unakuta mtu na kamini mpaka ya hapa, mpaka miguu yote umeianika hivi kama ya kuku. Bwana apewe sifa. Wacha pastor aguze huko, yeye anaongea mambo ya nguo, sijui mavazi, kuokoka ni roho, tabia. Muisraeli kamili lazima mpaka mavazi yake, tabia zake, your physical appearance mbele ya watu iseme wewe ni mutierie. Iseme wewe ni Muisraeli. Kama Simon aliambiwa kutembea kwako, kuongea kwako, inioro yako inakaa Jesus. Msalimie, mwambie hii safari, mwambie jirani hii safari ya ngumu, inakuanga ngumu. Lakini ninawaambianga msiogope juu hakuna mtu amekamilika. Ni kutengenezwa, tunatengenezwa tufanye nini? Tuenende. Unakaa unaambiwa hauongeagi na jirani, hiyo sasa tapa pesa anaongea nini hiyo? Unajua anajua vile alinifanyia. No, Mkristo ama Muisraeli ni ukifanyiwa hivi Mungu anakuambia vita si vyako. Wewe wachana na mtu. Wacha. Oto usitukane, nilimuita ubwa. Pastor anakuja, mnaitana maubwa huko huko. Angalia, alienda kuhubiri na mimi. Hata aliambiwa, uliambiwa na nani? Kama uliitana, hata kama niliambiwa sikuambiwa, enda uache. Muisraeli ndetanaga ya maguru mana ndetanaga bunda. Muisraeli hata kukwambia kwenda huko anakuaga mpole. Amen. Hananga story mingi, hananga mvita, hananga mabishano. Ni mtu ambaye amekaa ametulia tu. Bwana Yesu asifiwe. Ni mtu ambaye ametulia kidisaini kingine, unamtafuta mahali utamkosolea, unashindwa. Kama akina Daniel waliingia Babylon, walichunguzwa na Mababilonia, wakajaribu kustaki, wakaambia Nebukadneza, huyu labda tumustaki na Mungu wake. Amen. Sasa huyo ni Muisraeli. Ati huyu no tumuthitangire na witikio wake, tumemtafuta hatumpati. Hatukumpata na hatumpati. Labda tumustaki na imani yake sasa. Maana hii imekuwa wazi. Hii tumemchunguza daroneka mwathani agocwo, tunamtafuta kwa hii, kwa hii. Sijui kama wewe siku ya leo ukitafutwa kwa hii na hii unapatikana. Na kama unapatikana, worry not. Tuko katika darasa. Tuko katika darasa la Mungu, na ukipatikana rekebisha. Mimi hata nikihubiri injili nikisikia yangu imenipitia nafurahia, najaribu kurekebisha, Maana hakuna mtu perfect. Ukiona bado uko na una uhai na unaishi, hakuna mtu amefika. Amen. No one. Hakuna mtu amefika hata perfect, no one. Tuko zote katika on journey. Tuko katika on the race. Praise the name of the Lord. Tusimameni vizuri church, na usimame vizuri, na tena nasema ufanye nini? Usimame vizuri. Turudi kwa Roma, ni dakika mbili nimalizie. Ilikuwa Roma 9. Azia? Haya, achana na 6 sasa na 7. 6 si kwamba neno la Bwana. Wala hawai wote wana kuona wazao wa Ibrahimu. Hebu nisomee hiyo.
Verse 7 inasema hivi: wala hawawi wote wana kwa kuwa wazao wa Ibrahimu, bali katika Isaka wazao wako wataitwa. Yaani si watoto wa mwili walio watoto wa Mungu, bali watoto wa ile ahadi wanahesabiwa kuwa wazao.
For example, ni kama vile unasikia ati hata si watoto wote wa Abraham ama uzao wote wa Abrahamu utakuwa wana wa urithi. Abrahamu alizaa na Maidi na akazaa na nani? Situongee. Alizaa na Sara na Abrahamu. Angalia mtoto wa Abrahamu wa kwanza alienda wapi? Ismaeli. Kaliteseka na kalienda kakiendanga. Amen. Na huo uzao mnaujua, si ndio? Haleluya. Na hauko katika ahadi. Na uzao huu mwingine ambao ni wa nani? Ni wa Abrahamu na Sara mke wake walizaa Isaka. Ibrahimu, Isaka, tuongee na Yakobo. Kwa maana kwa nini haiambiagu Ibrahimu, Ismaeli? Na ni nani alikuwa first born kwa Abrahamu? Ismaeli. Kwa nini hatajwi? Ni Isaka anafanya nini? Ni Isaka anatajwa, maana hakuwa wa ahadi. Unaona ile neno imejirudia, sio Israeli wote wa Israeli. Sio Israeli wote wa Israeli, sio watoto wote wa Abrahamu ambaye ni wa ahadi. Bwana Yesu asifiwe. Fanya mambo yako ukiangalia sana. Kuna vitu zingine hata tutapata unaomba Mungu na yeye hayuko kule. Are you getting me? Kuna diru unaweza cheza na hapo unafikiria Mungu ako katika diru yako na hayuko. Kuna mtoto hata unaweza zaa ufikirie Mungu ako pale na maybe hayuko. Na mwingine uzae ukute yuko. Bwana Yesu asifiwe. Hujai kukuta mtu amepata mimba anaikataa, hata siku anaitaka, sijui ni ya nini imekuja, sijui ni nini. Hata ukimzaa ile mtoto ule upendo wa uungu na ile upendo wa mzazi, Kwa sababu kuna vitu zingine tunafanyanga katika akili zetu na mawazo na tabia zetu, ama mambo mengine tumefanya ukora ukora na hapo na uganga uganga, Bwana apewe sifa. Najaribu kusema nini? Hata Abrahamu ameambiwa si uzao wote wa Abrahamu ni wa ahadi. Kwa hivyo church, ukifanya jambo lolote unafanya, tamani kwanza uconsider Mungu. Uangalie hii kitu ninafanya, Mungu yuko. Kwa maana hata Abrahamu vile alifanya, hata yeye anajua ile ukora alifa. Hata yeye alifikiria akajua na hii kitu nimefanya hakuna Mungu hapa. Ya, hakuna Mungu hapa. Fanya mambo ndio Mungu naye ikiendelea atembee pamoja na wewe. Na Mungu mtakuwa pamoja na marafiki na yeye kwa sababu ya hiyo nini. Umefika wapi?
Wakati wa kuridhisha wana, wakati watu wanabeba urithi, in the book of Mwanzo 25 verse 5 and 6.
25.
Ibrahimu akampa Isaka yote aliyokuwa nayo, lakini wana wa Masuria waliokuwa nao Ibrahimu akawapa zawadi yake, Akawaondoa katika mahali alipokaa Isaka mwanawe wakati wa uhai wake, waende pande za mashariki mpaka nchi ya Kedemu.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Unasikia ahadi inapeangwa nani? Abrahamu alipea Isaka urithi wake wote.
Hao wengine walipewa zawadi
Hao wengine ni kupewa hii wewe thiukiria mandathi.
na wakaambiwa waondoke.
Praise the name of the Lord. Na wakaambiwa, na ni nani aliwazaa?
Ni baba, ni Ibrahim.
Ni yeye. Kwa hivyo ningekuomba, Mungu kuna Muisraeli anatafuta. Hata mkiona tuko wengi duniani, usije ukajikompea na watu. Kuna watu ambayo wamekuja duniani wajaze dunia, wapige kura, wafanye biashara, walime mahindi na maharagwe, wazaane, dunia ijae. Bwana apewe sifa. Lakini Mungu hana kazi na wao. Enda hata kichaka. Kichaka kuna wanyama wengi sana. Umeshawahi kuona mtu anawinda fisi? Na yote ni wanyama na kona na nyama. Niliona mtu rahita hiti. Tiga iria cioragaga andũ ine kũragwo cioragagwo, ilikuwa inatafutwa inauawa. Bwana apewe sifa. Amen. Lakini ukienda ukutane na kasungura, hata kama hauna nguvu ama kaswara, ile ndikuwa kanyamu gaka na alikondeka atia. Kama ningeshika hii ugali ya leo ingekuwa nzuri. Amen. Kuna vitu hata wanyama kichakani hazina nini. Hata Mungu hakuwa anasema atolewe sadaka ya hizo. Alikuwa anasema jiwa, munitolee mwanambuzi. Amen. Umeshawahi kusikia Mungu anasema na munitolee nyoka? Msalimie mwenzako umwambie sadaka ya nyoka. Praise the name of the Lord. Kuna vitu speciali na ndizo Mungu anataka. Hata ukisoma mambo ya sadaka na matoleo, kuna wakati alikuwa anaambia Waisraeli na msinitolee ng'ombe iko na kile ama buzi ambaye ni kiwete hata imevunjika mguu. Si iko hiyo maandiko? Iko. Usinitolee hizo, na zote ni mbuzi, zote ni ng'ombe. Kaini na Abeli wameitishwa sadaka. Biblia inasemanga Kaini hakuleta sadaka, alileta. Abel, Mungu alikataa ya mzee. Kwa nini? Haikuwa ya Muisraeli. Haikuwa sadaka ya Muisraeli. Mtu anajua kutolea Mungu. Si ati Kaini haku give. He give. Lakini kuna sadaka Mungu anafanya nini? Hata wakati wa Yesu watu walikuja mama na 5 cents. Hiyo shilingi dururu ndio ilifanya nini? Ilikuwa acceptable. Hao wengine wote wakaambiwa ondokeni, si ati ni wingi ama udogo, lakini unatoa kama Muisraeli. Uisraeli uko wapi when you give? Unajua ni nani unatolea. Na hiyo ndio kitu Kaini na Mungu na Abeli walikosania. Hata si Kaini na Abel, Kaini na Mungu, maana Abeli amejua ni nani anaenda kufanya nini, anaenda kutoa kama Muisraeli. Bwana apewe sifa. Kaini alikuwa anasema hii ni mkono ya kushoto isionyeshe, na kibaya ni nini? Ni kifungo. Msalimia mwenzako umuulize, umeshawahi toa sadaka ukisema kibaya ni kifungo? Sema tabia. Mwisraeli ni mtu hata kama ni shilingi moja anajua Mungu anajua hii ndio niko nayo. Tikumwira gatenga kirunoki. Uyu ni gaki. Hii maneno ya Mungu nayo. Tumemaliza ujumbe wa Mama Maina. Roman 9 verse number uko wapi? Tumalizie baba. Ebu nisome na hii lugha ya nini ya 9:7. Ona ti njiarwa ciothe cia Ibrahimu ciana cia Ngai. Ti njiarwa ciothe cia Ibrahimu atĩ nĩ ciana ciake cia Ngai. Nĩ ũndũ Ngai erire Ibrahimu atĩrĩ, nĩ harĩ Isaka hakoima andũ a rũciaro rwa rũrĩa ndakwĩrĩire. He Isaka niho hakaima rũciaro rũrĩa ndekĩte atĩa? No ici ingĩ no ciaku, no matikaima ha, hawatatoka hapo. Verse number 8. Ũguo nĩ kuuga atĩ ciana iria iciarĩtwo na njiarwa ya mwĩrĩ ti ciana cia Ngai, iria ciumanĩte na kĩrĩkanĩro kĩa Ngai nĩcio njiarwa ciake. Bwana apewe sifa. That is the which are the children of the flesh. These are not the children of God, but the children of the promise are counted for the seed. Hapa tuko na kazi. Umesikia sasa hapa imesema mambo ya kuzaliwa. Si watu wote wamezaliwa na mwili ni watoto wa ahadi. Kwa hivyo hata ukiona watu wamejaa dunia usisemage wote ni wanani. Wanaweza kuwa hapa na hawajali na akwambie usimuguze. Kwa maana na ndio unaonaga Mungu anasikiaga vibaya ukiguza jira. Kwa maana anawangojea waweze kuzaliwa katika ahadi vile tuliokoka. Anangojeaga huyo mtu anaweza fanya nini? Anaweza change, hata sisi tulichange. Kwa hivyo zote Mungu anatuprotect vile serikali inafanya nini? Inatuchunga. But Mungu anajua katikati yetu kuna watoto wake na kuna watu tu wa kujaza dunia ndio kusiboeke. Watu wa mwili, mtu wa mwili ni kama vile umezaa mtoto. Akitaka kuwa wa ahadi ya Mungu akuje aoshwe na damu ya nani? Ya Yesu, aokoke. Na baada ya kuokoka afuate Uisraeli, afuate neno la Bwana, akemewe, aambiwe don't, aambiwe usifanye hii. Kwa maana mzazi, kuna mambo wewe hauwezi kataza mtoto, lakini neno linakuja kutukataza. Kama saa hizi sisi ni watu wazima, wewe ni nani anaweza kukuzuilia kitu? Si hata unasikia watu na huku nje wanasema mimi ni mtu mzima na ID. Sasa huyo mtu utamwambiaje? Lakini anakuja anakaa chini kama hapo, anakanyangwa na neno, ananyenyekea, anasikia nitakuja Sunday na vile niko na ID, mimi ni mtu mzima, ninakemewaje, wananiambiaje hapo, ati niache, ati niache. Ai. Hebu salimia jirani yako umwambie Mungu akusaidie sana. Na umwambie umejaribu kuvumilia kanisani. Mwambie umejaribu kuvumilia kanisani. Mungu akubariki. Mimi nikiona mtu amekuja kanisa mwaka na mwingine miezi, na ile neno ninajua tunapewa hapa ina ingine inatuteremsha sana, inakuonyesha ni kama hauna, ni tahatari uduui, ni kama haujui, na unavumilia. Ai, may God bless you. Bwana apewe sifa. Bwana akubariki. Ati unavumilia na unasema Sunday bado utafanya nini? Ai, Mungu akuhurumie na akusaidie sana. Mungu akutimizie ahadi na akusaidie hata mahali hatujakamilika tukamilike. Kwa maana hii si kawaida. Kama walitoroka kanisa ya Yesu, walifanya hivi, walibaki 11, nyinyi hata mko wengi. Bwana apewe sifa. Ni kuambiwa wacha, wacha hii, wacha hii, wakasema ai, mambo hii yako nawe ni gumu sana. Bado Judas alikuwa anataka kwenda na mvuko. Judas ndathiaga ũguo. Nginya thiĩ na mbia cia mandathi. Kwa hivyo Mungu naomba atusaidie na atutendee matendo mazuri. Neno la Mama Maina limeisha yote. Alikuwa amesema asomewe 9. Mhunjia wake nathire. Kuna mali imesema ati anafurahisha. Basi, 14. Haya, nisome.
Verse 14. Tuseme nini basi? Kuna udhalimu kwa Mungu? Hasha. Maana amwambia Musa, nitamrehemu yeye nimrehemuye, Nitamhurumia yeye nimhurumiaye. Basi kama ni hivyo, si katika uwezo wa yule atakaye, wala wa yule apigaye mbiu, bali wa yule amrehemuye, yaani Mungu.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kuna kazi ingine inaachiangwa Mungu. Na anasema yeye anahurumia yule anataka kufanya nini? You cannot command God. Na huyo mtu anaitwa Muisraeli. Si umejua different ya Muisraeli na Muisraeli? Umeelewa hii? Ni hao watu. Ni kama customer na customer. Uko na customer wengi lakini kuna mwingine huyo ni wa kutolea nini? Kofia. Na wote ni wa? Si hata customer wako hivyo. Kuna customer unajuanga hii ni dhahabu yangu hii. Hata akikuja, hata vitu zikikuja mbele lazima umwekee zake. Amen. Nirokomo. Niroka. Hata unampigia simu, hata unaweza fika usikie kweli. Hata kuna wakati unafikaga unampea, unamuongezea kitu. Lakini kuna mwingine hata unamuonanga hata hauchangamuki. Customer ciokaga ukamenya uyu ona no age kuriha umuthi uyu. Iu ni wakwa no. Hata anaweza kukusalimia na umenyama. Na wina kuu rungu. Na ni na uko. Anagwita mau na he ũngĩ ũtagwĩtaga nginya rĩmwe. Praise the name of the Lord. Ndio Mungu anasema anahurumia wale anataka, naye anajua mahali wamefikishana na yeye. So may God help us. Na tusimameni imara kanisa. Na please ujue kuna mtu na kuna watu na kuna watu Mungu anatafuta. Na nimekuambia usijidharau in life. Wewe ng'eng'ania tu uwe Muisraeli yule Mungu anataka. Mwathani agocwo. Ukorwo wi Muisraeli uria urabatarika mbere yao ya Ngai. Hena quality Ngai arenda. Bwana apewe sifa. Kuna quality, na ndio unaona anaambia Petro, wewe juu yako nitajenga kanisa. Maana hata hawa wanafunzi wengine 10 wakati Yesu alishikwa hawatajui. Lakini huyu jamaa alifuata Yesu mpaka hata kama alimkana. Unafikiria mahali alikuwa amefika akimkana ni nani alifika hapo? Ndukinye hau no ambe umukane no tiwe wamura. Ndunamuraga no Jesu niona mundu ona tondu arangana aria angĩ nĩmekire atĩa? Huyu ako na ujasiri fulani, anaweza fika mpaka pale. Sasa hii level hii ilikuwa ni yangu nisurubishwe, yeye si wa kusurubishwa. Kwa hivyo yeye kufika kwake neema yake imefika wapi? Watu wengi wanasema Petro alimsaliti Yesu, sijui alimkana. We ukiambiwa ufike mahali alikuwa amefika, hata ya Petro siongeangi. Hao wengine wote na hawakumkana. Ni nani aliambiwa nitajenga kanisa juu yako? Hakuna. Aliambiwa na misingi hata ya kuzimu haitakufanya nini? Haitakutingiza, na ni yeye amefanya hivyo. Haya, wakati wa Yesu alishikwa, nani alitoa panga? Mundu ucio no ithako. Na agathiĩ na gũtũ kwa mũndũ nĩ kũrũĩrĩra kanitha, anapita na sikio la mtu kupigania kanisa. Tena yeye Yesu akishikwa, yeye ndio amemfuata mpaka ai mũndũ ũcio kwĩ ũndũ ũtangĩhota kũrekio no ũngĩenda atĩa nawe. Ndio alikuwa namba moja, kujua na kuthibitisha. So kuna mbegu Mungu anatafuta, na ninaomba iwe ni wewe na mimi. Hata mnaona hata na huko nje mnafanyaga kazi, mtu asikustue ate kanisa, ate nimeokoka, ate sijui kanisa letu. Mungu hashidanagi na manyumba na kanisa, anatafuta quality. He quality Ngai areka atia? Arenda. Na mtu hasikustue ate na vile anajua Mungu na Bible. Amen. Hiyo Mungu hana shughuli. Umequalify kuwa Muisraeli. Sio Muisraeli tu, Muisraeli. Muisraeli amechaguliwa kwa Muisraeli, kwa Muisraeli. Kama sasa hii kuna michezo imeanza hapa Kenya, si ndio? Si kuna watu wataenda wakishujwa. Kuna wengine timu zitaenda zikitolewa. Wewe ulipigwa vibao mingi sana kama mtoto, ondokea wale wanajiwe. Ona sasa wakae chini waanze kuangalia, na walikuwa uwanjani wote walikuwa ni wachezaji. Na kuna timu ile moja itabaki ichezee kikombe, iambiwe sasa hii ndio imefanya nini.
Hivyo ndivyo maisha ya wokovu iko. Ana usikompee wokovu wako na watu. Hata ukiona mtu amebarikiwa kukuliko, kubarikiwa mali za dunia, hata Wahindi, kuna Wahindi wamebarikiwa na wanaobanga ng'ombe. Mtu ndagakugie, mtu asikusumbue. Kuna quality, wewe lilia quality ya wokovu. Mwathani agocwo, lilia hiyo quality na Bwana atasimama nawe, na Bwana atakuinua kiwango ya juu. Hata unaweza kuja una kanisa na pastor hakutabui, hii reverend hanitambui, hanipeangi na nafasi. Wachana na shughuli mingi, kama neema itafika itafanya nini? Wewe pigania ile quality ya wokovu. Unaona dhambi kama Yusufu unafanya nini? Na ndio unaona Yusufu anatetemeza Misri, kwa maana ni quality ya Muisraeli ambaye imechaguliwa katika Waisraeli wale wengine. Ndio unaona hiyo kitu iliruka kwa Ibrahimu, Isaka, imekuja kwa Yakobo, ndio yako kwa Yusufu. Maana hiyo chain lazima ingesonga hivyo. Josefu alienda akatetemeza Misri mzima. Bwana apewe sifa. Maana ni mbegu ile, ni ile quality ya Muisraeli. Kwa hivyo naomba Mungu awabariki na atusaidie sana, na usichezee wokovu, na usikompee, na mtu asichezee wokovu wake. Wokovu ni wengi, lakini kuna ile quality Mungu anatafuta. Amen. Nimekuambia hata sisi wachungaji tunahubiri neno na tumepewa mafuta, na zote tulipewa na Mungu, lakini kuna quality ambaye Mungu anatafuta. Kuna quality. Hata waibaji, waombaji, kuna quality ile Mungu anatafuta. Mungu atusaidie na atutendee mambo mazuri. Tusimameni na miguu yetu, na tunapoenenda kumalizia katika kumwambia Bwana tu ni asanti, kwa sababu yeye ni Mungu mwaminifu. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Roho Mtakatifu, hakuna kama wewe. Roho Mtakatifu, hakuna kama wewe. Unajua ni kwa nini Mungu aliambia Abrahamu si Waisraeli wote walikuwa Waisraeli? Alafu akafika pale chini hiyo 14 akasema nina rehemu hata maelfu, kwa maana akipata Muisraeli kwa Muisraeli, hata kama ni wangapi, anawahurumia wote. Anapata kuwahurumia, he have mercy kwa watu wote ambaye ni Muisraeli, bora tu waonekane quality ile Mungu anataka. Kanisa, Mungu ako tayari kututakaza na kutuhurumia na kutembea na wewe tu na udhaifu wako. Usiangalie weakness zako. Kama umepatikana na quality ya Mungu, that is all. Akina Jephthah, hata kama hawakuzaliwa na ile quality nzuri ya kiwazazi, alionekana na quality ya uungu, na hata kama alizaliwa na kahaba, mwisho wa Jephthah ulimalizia vizuri. Abrahamu alitoka nyumba ya Tera ambaye baba alipenda sanamu, lakini Mungu akatafuta, akaona Israeli kuna mbegu yake ya Muisraeli, akachomoa Abrahamu na akamwambia twende. Ningekuomba, Mungu ameingia kwenu na amechagua mbegu ya maana. Mungu aliingia kwa akina Gideoni, baba zao waliabudu sanamu, lakini katika Waisraeli Mungu akaona Muisraeli Gideoni, mtu mcha Mungu na anayeogopa Jehova. May the will of God done in your life. Naomba Mungu akuone hata wewe. Ndahoya Ngai aguteithie na akuone. Naomba Mungu aje akusaidie. Naomba Mungu apatikane kwenu. Naomba Mungu apatikane kwako. In the mighty name of Jesus. Naomba Mungu apatikane kwako. Naomba Mungu akupate. Naomba Mungu akupate. Uwe mtetezi wa kwenu. Ukamtumikie Bwana. Uletee Mungu sifa na uletee Mungu utukufu. In the mighty name of Jesus. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe.
Kama wewe Baba wa mbinguni, Baba wa mbinguni hakuna. Baba, Baba wa mbinguni, Baba wa mbinguni hakuna. Baba wa mbinguni, Baba, Baba hakuna. Baba yangu, Baba yangu, Baba, mimi ninakuabudu. Haleluya, Baba, ninakuabudu, mbele zako ninainama,
Mimi ninakuabudu,
mikono yangu ninainua,
mimi ninakuabudu,
mbele zako ninainama, mimi ninakuabudu, mikono yangu ninainama,
mimi ninakuabudu.
Tuimbe Baba, Baba, mimi ninakuabudu. Tuimbe Baba, Baba, mimi ninakuabudu. Tuimbe Baba, Baba, mimi ninakuabudu. Sisi Baba, Baba, sisi tunakuabudu mbele zako
Tunainama,
sisi tunakuabudu, mikono yetu tunainua,
tunakuabudu,
mikono yetu
tunainua, sisi tunakuabudu,
mikono yetu
tunainua, sisi tunakuabudu,
mikono yetu
tunainua, sisi tunakuabudu,
mikono yetu
tunainua,
Baba, tuimbe Baba, Baba, mimi ninakuabudu Baba mwema, Baba,
mimi ninakuabudu,
mbele zako
ninainama,
mbele zako
ninainama,
mbele zako
ninainama, mimi ninakuabudu
Baba, Bwana. Baba, katika jina la Yesu, ukitaka kuqualify kuwa Mwisraeli yule Mungu anataka, wachana na dhambi, torokea dhambi kila aina. Hata kama ni rafiki yako wa karibu sana, mwambie tabia kama hiyo hapana. Torokeeni maovu. Mwisraeli hahesabiwi maovu na mtu. Mwisraeli hananga lawama. Mwisraeli ni mtu ambaye ana tabia zake za kipekee. Naomba Mungu akusaidie na anisaidie, tushikilie vizuri ili tukaweze kushinda vita. Ule utukufu umewekewa kanisa ni wa maana sana. Ile ahadi Mungu amekuwekea ni mingi zaidi. Usipotelee kwa raha za muda mdogo sana za dunia hii. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya kanisa lako mchana wa leo. Nimesema ni asante kwa maana neno lako halitakurudia, litafanya vile ulikuwa umepanga. Nimeombea kila mshirika mahali hapa, naombea watu wako nguvu. Umetuambia Waisraeli wote hawakuwa Waisraeli, kwa maana Muisraeli unamjua, maana ni anakusikia na anakutii. Na Muisraeli kamili, Baba, unasema hachezangi na wewe na anauonanga uovu anaziondokea zote. Tusaidie Bwana kukamilika, to be a good and real Israelite in the mighty name of Jesus.
Baba, saidia huyu mzee, mama, kijana huyu, naomba ukamilifu wako ukamkalie, utosherefu wako wa neno ukamkalie na ukamfunike. Nazo sifa Baba na utukufu Baba zote ni zako. Tukiondoka nyumba hii Baba, tubariki, naomba uwepo huu uzidi kuwa nasi, tufunike, tupe Baba kofia za utakatifu, tufunike na kofia za utakatifu, tufunike na kofia za utakatifu. Usikubali mtu yeyote Baba hapa apotee. Wabariki watu wako. Hata wengine wanaingia kwa mabiashara zao kesho, wengine Baba wanaenda shughuli zao, naomba ukawabariki. Acha kila mtu akienda mahali anafanyianga shughuli zake. Ninaomba divine favor Baba, wape watu wako mali, watajirishe. Nakemea roho ya shida na umaskini, roho ya dormant, roho ya level moja Baba, ninaikemea na kuilaani na kuilaani tena, na ninailaani mara tena kwa jina la Yesu. Pokea sifa na utukufu, maana wewe ni Bwana. Kwake Kristo Baba Mungu tumeomba na tena tumeshukuru. Amen. Mungu awabariki. Tukae dakika moja na Bwana awatende matendo mazuri, na najua tumehudumiwa.
Spirit of God, fall